Umbea ambao ufahamu. Juzi niliweka kodi kidogo, msanii wa Bongo Flava, nikwambie tu labda zimefumwa message, msanii anamtaka mtoto wa msanii mwenzake.
Msanii wa kiume Bongo Flava mtoto wa kike wa msanii
Anamtaka mtoto wa kike wa msanii mwenzake, na hivi mpaka hivi sasa ugomvi ni mkubwa. Amefukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa anaishi na msanii na sasa hivi anaishi ofisini kwake. Asante.
Ebana, hizo tu ni baadhi ya clip za video ambazo sasa hivi ni trending kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Kajala lakini pamoja na Paula.
Familia kama familia, niko na familia naitwa Lokole Masanja.
Watu wakianza kusema Kajala alikuwa ni mtoto, ni mwanafunzi na kiukweli kesi ya Rayvanny ikawa imewaka kinoma noma.
Lokole Masanja in town. Sina kazi mbovu.
Sasa vipi kuhusiana na sasa hivi, bado ni mwanafunzi ama sio mwanafunzi?
Nakupenda jamani, nawapenda sana.
Mienendo ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, nani alaumiwe? Ndio maswali yaliyopo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wakianza sasa kumjaji Paula kwa namna ambavyo wanamuona na react kuhusiana na mahusiano ya mamake pamoja na Harmonize. Tunazungumzia mahusiano ambayo sasa hivi watu wengi wameanza kujiuliza, vipi hivi ni kweli haya mambo huwa hayadumu? Lakini watu wengi wakimshauri Paula ya kwamba kwenye hivi vita vya Harmonize pamoja na mamake akae pembeni, asitie neno, kwa sababu haya ni mambo ya kiutu uzima, ni mambo ya watu wawili na wote ni watu wazima, kwa hiyo wanajua mengi zaidi. Na bado watu wakianza kuuliza vipi, na tumeona clip hapo, tumeona clip jinsi gani ambavyo mambo yanabadilika kabisa, tukasema ina maana Kajala ni serious kabisa kwamba ameamua team B iweze kumiliki sasa hivi baada ya kuachana na team A. Tunazungumzia upande wa Harmonize, alafu akaenda upande wa pili kwa mmoja kati ya watu ambao ni mafans na ni wale mashabiki kindakindaki kabisa, wale wana wa WCB. Tunaizungumzia Wasafi Classic Baby, moja pia kati ya lebo ambayo kiukweli wanaowasama ama tunaweza tukasema ushindani wa lebo hiyo na Konde Music Worldwide ni moja ya ushindani ambao uko wazi kabisa na kila mmoja anatambua hilo kabisa kwamba hawa hawawezi kukaa sehemu moja. E bana, mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii couple, jinsi ambavyo imeweza kuvunjika vunjika, watu kiukweli hawaamini, wakasema ise, sasa mambo yanakuwaje? Na pia vile vile watu wengi wakawa wanazungumza wanasema ise, hatukutegemea zile mbwembwe zote, outing, kununulia nyumba, kununulia gari, vipi? Lakini na hizi story kuhusiana na Harmonize kushindwa kuendelea kulipa kodi ya ile nyumba ambayo alikuwa anakaa na kuhamia kwa Kajala, na baada ya mapenzi kuisha akatimuliwa akarudi studio, ni mambo ambayo watu wengi wanazungumzia na watu wengi wanashindwa kupata majibu. Lakini nimekusogezea tu jinsi gani ambavyo life is going on kati ya Kajala pamoja na Paula, lakini watu wakisema ya kwamba moja kati ya mtu ambaye anachochea kuharibikiwa kwa Paula mtoto wa Kajala ni Kajala mwenyewe, kwa mienendo ambayo tumezidi kuiona na tunazidi kuiona kila itopo leo. Mimi ni Tatina wako Aniana, cha muhimu subscribe channel yetu YouTube na turn on notification. Lakini wananzengo wanadai kwamba cha kufanya Kajala amfungulie tu Paula biashara, kwa sababu atakienda shule watu hawana matumaini tena na mtoto huyu, kwa sababu ameshaonja mengi na anajua ladha ya kubaki uraiani. Aise, hizo ni comment tu za wananzengo, wale wana kindakindaki wakereketo kabisa wa haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, na wale ambao wanapenda kuona watoto wakiwa kwenye maadili mema. Abana, sisi hapana chezea vitu ambavyo wanazungumza mafans, huwa tuna take it with us, alafu tunaenda kujudge, alafu tunakuja na comment, lakini na majibu pia mbalimbali ambayo wewe pia itakuwa ni raha sana ama utakuwa umetisha zaidi pale ambapo utajumuika na sisi na kuachia comment yako. Mimi ni Tatina wako Aniana, like mother like daughter. Usisahau hiyo hapo, ndio moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanazungumza sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.